Mbunge mwenzangu ameongea na ameongea kiufasaha sana. Ni wa upinzani lakini ameongea mambo ya amani na amehimiza, ni wa serikali, amehimiza Bwana Rigathi Gachagua kwamba aenda uchukue notes. Mimi leo ukienda kwa mitandao yangu kama president wa Bunge la Mwananchi Githurai, nimeanalyze the reasons why Gachagua alikuwa impeached. Nimeanalyze hizo reasons why Gachagua alikuwa impeached, na one of the reasons nimesema hizo vitu za kusema ati aliimpeachiwa kwa sababu alisema shares, nilisema hiyo ni nonsense kwa sababu serikali zote dunia mzima huwa zina work na shares. Hata Amerika, hata kwa Biblia Moses alipoambiwa kuchagua mwenye atamsaidia, hakuenda kwa boma la mtu mwingine, alichukua ndugu yake Aaron akamtembeza. Chenye kilifanya Gachagua akuwe impeached, chenye kilifanya Gachagua akuwe impeached, na vile amezungumza inaendana na maneno yangu yenye nimesema, ni kwamba waliona Gachagua hawawezi fanana kabisa, lakini Gachagua kwa njia ingine anataka kuonekana kama Baba Raila Amolo Odinga. Anataka kuonekana, alionekana kama mtu ambaye hawezi kuwa manipulated, ambaye mtu ambaye hauwezi kumcontrol, mtu mwenye ako principled. Na watu kama hao wenye ako principled huwa wanateswa. Watu kama hao huwa wanakuwa isolated. Watu kama hao huwa hawapendwi kwa sababu wanasimama na misimamo. Tunajua Baba Raila Amolo Odinga hayati, sisi wa Kenya tulitamani awe rais, lakini macartels na nchi za wazungu ambazo hazipendi Afrika zilihakikisha kwamba mtoto wa Mary na Jaramogi hawezi kuwa rais, lakini amesherehekewa. Dunia mzima inamsherehekea after amezikwa. Baba Joey, Baba Joey, tunasema hivi, unasherehekewa hata baada ya kufa, watu wanakuja kwa kaburi kuchukua notes.
Joey. Joey.
Niliona Atwoli akikuaddress mpaka nikacheka mwenyewe, ana address kaburi yako, analikulilia kwamba baba. Na Atwoli ametuambia jambo ambalo watu wengine hawakujua. Atwoli amesema kwamba daktari wake wote, hospitali zake zote ni baba amemwonyesha. Ametuambia kwamba akiwa India wiki 2, baba alienda akamkalisha kwa kitanda 2 weeks, Atwoli akiwa mgonjwa. Atwoli amesema na Moses Kuria akiwa COVID, akiwa mgonjwa, tuliona baba kwa hivyo. Sasa tunaomba hivi, sisi, mimi kama mwanabunge wa Githurai na mfuasi sugu wa chama cha DCP kwa sasa, ningependa kusema hivi kwamba Rigathi Gachagua, enda ucopy notes, enda polepole, hata kama Gladys Wanga alisema usiende, tembea polepole, enda Bondo, enda ukae na Mama Ida akutolee notes. Tunataka mtu ambaye atasimama kama Baba Raila Amolo Odinga. Na leo umezungumza vizuri, umesema kwamba wewe huku Central wanakupatia tugeges, wanakupatia Kawanjiku, wanakupatia Kamakeki, wanakupatia. Umesema kwamba during nominations za DCP unahitaji hata wewe ukuwe na 40 lawyers, unahitaji watu wakienda kwa parliament. Nani kutoka Central Kenya anaweza jibizana na Sifuna kwa Senate? Nani kutoka Central Kenya anaweza jibizana na Otiende Amollo kwa parliament? Nani kwa wamama wote huko anaweza jibizana na Millie Odhiambo the bad girl? Bwana Rigathi Gachagua, it's time you reshape the politics of Mount Kenya by nomination. Vet the people. Usipee tu watu kwa sababu nawapea. Vet the people. Let us also from Mount Kenya tukuwe na wabunge kama Dr. Nyikal. Tukuwe wabunge ambao wanaweza zungumza maneno na watu wasikie. Wanabunge wewe.
Oi.
Mimi na support na mimi naomba Gladys Wanga chairman, Gladys Wanga chair lady or chairperson wa ODM, wacha Rigathi Gachagua aende Bondo akae na Mama Ida, asome kwa Mama Ida, ampee notes vile baba aliunda chama yake, kwa sababu inji haiwezi fanya bila mtu kama baba. Na kwa sababu baba wetu amepumzika, tunahitaji mtu ambaye atakuwa kama baba kuangalia President Ruto kwa macho na kumwambia it's wrong.
Tusijikute tukakuwa kama Tanzania, tusijikute tukakuwa kama Tanzania. Na mimi nimesema, tafadhali viongozi wangu, viongozi wa Kenya, nilisema hapa kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa jela alifanya kosa. Kosa ambalo alifanya, na hiyo kosa ndio viongozi party leaders wanafanya, ni kwamba unamfuata completely. Tundu Lissu alikataza hata wabunge na ma MCA kusimama. Sasa saa hii hana mbunge hata mmoja, wabunge wanaapishwa 270 wa Chama cha Mapinduzi, hana MCA hata mmoja, wanaapishwa. Alijiibia kura 31 million, constitution yao hakuna kwenda kupinga matokeo. Tundu Lissu akitoka kule atakuwa raia wa kawaida, hana mbunge, hana MCA, na lazima tusome. Sisi wa Kenya tulisoma kwa repeat election ya 2017. Wakati baba alikataa kwenda repeat election na Uhuru akaenda akaapishwa. Saa hii kukiwa na election tunakanyagana tu, hatuwezi tuka avoid kwenda. Sasa Mheshimiwa Tundu Lissu, there is a mistake you done, but ni vizuri imefanyika huko Tanzania. Sisi hatutarudia makosa kama hayo. Sasa parliament ya Tanzania itakuwa na one party system. Wabunge out of 272, 270 ni chama kimoja, na hiyo haifai kwa Afrika, haifai kujiita a democratic country. Nirudi kwa ODM. Siku ambazo zimepita tatu au mbili, nilinukuliwa na nilipopiga hiyo clip wakati nilizungumza hapa bunge, niliforwardia Honorable Sifuna. Niliambia Honorable Sifuna hivi, nilimwambia Bwana Sifuna, sisi wote tunalia baba, watu wanalia, lakini wewe kama kiongozi, it is time uache kulia, uchukue uongozi. Na nafurahia sana. Tafadhali wa Kenya, mimi leo na jana nimefurahia uongozi wa Oburu Odinga. Sikumwamini, lakini Oburu Odinga baada ya kuchukua party leader wa ODM ametuma watu kwa wale marebels wote, wale marebels wote amewatuma waende wakuje wakae chini kama chama cha ODM. Na mimi naungana na mheshimiwa mwingine anaitwa Karl Marx anakuanga hapa kwamba ODM haiendi pahali popote. ODM is very strong. Bwana Sifuna, tumefurahia that spirit of talking, kuongea na kupata nguvu. Ulikuwa mwoga, uliogopa utatolewa, na Bwana Oburu Odinga akakwambia kwamba kama baba alikumaintain, mimi ni nani nikuondoe? Nataka mfanye pamoja, just have good nomination, mpate viongozi wazuri. DCP itakuja kucopy notes na tuone kule mbele kutakuwa namna gani. Oburu Odinga amesema jana, amesema kwamba msiuze chama, amesema kwamba wana ODM msinunuliwe na pesa kidogo kidogo. Oburu Odinga amesema msinunuliwe na pesa kidogo kidogo wana ODM. Sisi tunataka Kenya, nataka kwenda mbele Kenya. Mimi ni wale wanaomba kwamba tukuwe na vyama viwili, tukuwe na DCP na tukuwe na ODM, kwa sababu DCP, kama mimi kama mwanachama wa DCP najua kwamba it is automatic, it is a sure bet kwamba DCP is going to have majority of MPs, governors and senators from several regions in this country. By that you cannot ignore that party. Tunaomba na Bwana Ruto, kama uko serious, tengeneza hiyo UDA yako, au kama imeshindikana, enda ujoin ODM, mpiganie ticket, ukuje ukutane na Honorable Kalonzo Musyoka kutoka kwa United Opposition. Ningependa kuzungumza jambo la mwisho. Jambo la mwisho ni kwamba kuna bill ambayo imetoka. Kuna bill ambayo imetoka kwamba fake miracle pastors. Fake miracle pastors kwamba mtachajiwa between 5 million and 10 million. Mimi ningependa kusema hivi, Wakenya tuangalie our syllabus. Watoto wafundishwe kutoka kwa ground, watoto wafundishwe kutoka shule. Mimi sioni, mimi personally unaweza ni it's controversial, but mimi naona kwamba hiyo bill kwamba pastors wanafanya fake miracles wapigwe faini ya 5 million, 10 million. Mi ningeomba hao pastor wapigwe faini ya 10 million na hao washirika ambao wanaendea hizo miujiza wapigwe faini ya 5 million. Ni kama muuza bangi akishikwa, mnunua bangi pia afanye nini? Ashikwe. Kwa sababu mimi naonelea hao watu wote wapigwe fine, kwa sababu hauwezi kuwa mtu mjinga, kwa sababu wewe unaona huyu mtu kama kweli anafanya mjiza, Mbona yeye hajui hata siku zake? Haezi tembea hapa Githurai akaamsha watu wamekaa, haezi ingia hospitali aamshe wagonjwa, haezi. Na tuliona kuna wakati kulikuwa kwa hii nchi na Tanzania, kuna daktari aliitwa Loliondo. Loliondo alidanganya watu ambao walikuwa na ugonjwa wa virusi vya ukimwi wakatae kumeza madawa, wakaenda kwake na wote waliangamia. Nadhani Loliondo ni mjanja, anatakana apigwe fine, na wale pia walienda kunywa hizo upuzi pia wapigwe hiyo fine. Mimi ni maoni yangu kwamba hiyo fine iwekewe watu wote. Nikimalizia ni kwamba kuna hizi bills ambazo rais aliziweka mkono, na nimeona waanzilishi wa chama cha ODM wa Nairobi wakiongozwa na Bwana Ndolo wamesema kwamba siku 7 kumourn baba was not enough. Wamesema kwamba wana ODM hata hiyo ugeni ya Mombasa mkanzol, bado watu wanalia baba, bado watu wanaenda Bondo, hakuna kusherekea ati ODM miaka 20. Na wamesema kwamba hizo bills lazima, rais, tunataka nchi ya amani, usipige ianze kufanya kazi, koti ilisimamisha, wacha zirudi watu waziangalie. Tafadhali, it is very simple, fanya civic education. Nikimalizia ni mambo ya registration of voters. Mambo ya registration of voters kumekuwa na shida. Bwana Rais, na wewe na IEBC, huyo jamaa wako Mturukana, hamjafanya kazi nzuri. Miaka iliyopita wakati voter registration ilianza, ilikuwa unatembea kila post ya stima, kila nyumba unapata posters wameweka kwamba there is registration of voters. Ukifungua TV kitu ya kwanza unaona kuna registration of voters. Ukifungua gazeti, juu ya gazeti wanaweka kuna registration of voters. Ukifungua nini, mbona mmenyamazia? Watu wengi hata hawajui registration ya voters inafanyika wapi. Wakenya wengine hawajui. Jana nimekutana na watu hawajui. Tafadhali tenga pesa, fanya civic education. Umefanya jambo mzuri. Na Wakenya nawatangazia kama mjaona kwa gazeti, Bwana Rais wamegazeti kwamba IDs, na kama umepoteza ID, enda uchukue ID free of charge for the next 6 months. ID unachukua bure. Wameigazeti kwamba ID unachukua bure for 6 months. Tafadhali endeni mchukue ID, na kama ID yako imechakaa pia, hata wewe enda uchukue hiyo ID uirekebishe, kwa sababu baada ya 6 months kurenew ID itakuwa zile pesa. Wanabunge we, wanabunge we, wanabunge msilale, lale lale, wanabunge msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. Githurai msilale, lale lale, Githurai msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. Asante.